Naye kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi ameelezea wasiwasi wake kuhusu jinsi shule za upili zitakavyoendesha shughuli zake kuanzia mwezi ujao kutokana na malimbikizi ya pesa ambayo serikali ilikuwa inapaswa kutoa kufadhili masomo katika shule hizo. Aidha, Wandayi ameitaka serikali kutatua changamoto zinazokabili masomo ya sekondari msingi ili kuhakikisha kuwa mfumo wa elimu wa CBC umefanikishwa na wanafunzi wanapata masomo ya kutosha.
Now, CBC has basically been turned into a graveyard for our children. Those who are in class 7 and 8, the so-called junior secondary school, are going through schooling without teachers. Where on earth do you find a government employing teachers on contract? Ati walimu wanaajiriwa kwa njia ya, what do you call it in Kiswahili? Kandarasi. Joyros Konyakanya. We can't have two parallel systems. Of one system where teachers are employed by TSC on permanent and pensionable terms. On the other hand, others who are employed on contract and tasked with delicate responsibility of educating our CBC students, junior secondary students, class 7 and 8. So something has to give.